Hii mambo imeanza, haturudi nyuma baba. Nataka kwenda kunyanyua machuma yale mazito hivi ndani ya jimu. Naenda jimu kufanya mazoezi, kwani kufa hata malaria sitakufa tu. Kufa ni kufa. Leo tuko tena hapa baada ya mambo yaliyotokea Kisutu na yaliyonipata mimi njiani. Kama jana tulivyoagana, nikaondoka hapa. Niliondoka kwenye mida, basi nilichelewa kidogo, kaondoka kwenye mida ya saa 2 usiku. Tulipotoka hapa, kumbe maaskari mapolisi walikwenda kungojea hiyo basi, ilingojewa pale Mwanga. Ilitokea basi limesimamishwa, maaskari wakaingia ndani ya basi, wakasema Baba Boni shuka. Sikugairi, nikashuka. Basi likaambiwa liondoke. Kidogo konda alianza kuombaomba, akafikiri kwamba labda dereva na akafikiri kwamba labda mzee atasamehewa tuendelee na safari. Hakuna, akaambiwa ondokeni. Basi likaondoka. Na si kama hata nimevaa hii no reform no election, nimevaa t-shirt nyingine juu ya hii. Basi nikakaa pale muda, wakiwa pale nikapelekwa rumande pale pale Mwanga. Nikaingia rumande pale, nikalala kwenye sakafu. Nimelala kwenye sakafu, wala usingizi haukuja kabisa. Ni bahati nilipata chupa ya maji, chupa kubwa huko huko ndani ya hiyo rumande, mara tulikuwa kama watu 10. Wengine wamewekwa kwa mambo mengine, sio kwa sababu ya kisiasa. Niliwakuta humo. Basi ile chupa ya maji ndio nikawekea kichwa. Kwa hiyo kidogo ni kichwa kapata nafuu, lakini mifupa ya huku iliyokandamizwa na ile zege siko vizuri. Ninaumwa hapa nilipo. Ilikuwa sijala, nimelala njaa, nikalala njaa. Wakaja saa 10 ya usiku na Land Cruiser, nikachukuliwa, sijui ninakopelekwa. Nimekaa, nimewekwa kati. Nikajua leo zangu zimeisha. Naangalia barabara, na cheki hivi napelekwa wapi. Kuja kuangalia vibao barabarani, bahati nilipofika Kisangiro kuangalia vibao nikajua hapa ni Kisangiro, kwa hiyo nikajua tunaelekea Moshi. Tumekuja njia panda pale kwenye mizani, wakakata kona kuelekea Moshi, tukaja mpaka Kawawa, Uchira huko, tukaja Kiborloni, tukaingia polisi, makao makuu ya polisi Kilimanjaro. Nikapokelewa pale na maaskari wengine wakakabidhiwa simu zangu zote mbili. Yule naye kadukua alivyoweza, akawapa wale wakadukua kuangalia kama kuna mambo ya kigaidi au kuna mambo ya kihaini. Hawakukuta kitu chochote. Nimeambia Chadema sisi ni watu wa amani. Waniambia unaenda wapi? Unaenda wapi na wewe ni mzee? Nikaambia ndio wazee ndani ya Chadema ni baraza. Tuna baraza la wazee, tuna baraza la vijana na tuna baraza la kina mama. Na kila baraza lina kazi yake. Kazi ya wazee ni kushauri amani, ni hekima na busara za wazee zitumike. Na tunashauri amani hata kule tunakoenda. Sio kama tutakwenda kuingia, hatuendi kwenye vita. Kwa sababu hata hivyo kuingia mahakamani ni haki yetu ya msingi kikatiba, kusikiliza kesi, hasa kesi ya mtu mkubwa kama Tundu Lissu. Hawakunielewa, wakaandika statement yote hayo, kaambia tulikuwa tunaenda, maana tumesikia Heche amekamatwa. Hasa hasa ndio kinanipeleka na haya mambo ya kwenda kusikiliza kesi, tutaingia. Basi wakaandika statement, hatimaye waliniacha huru kwenye karibia kwenye saa 7 hivi. Lakini pia namshukuru Mungu, Hawakuninyang'anya simu, hawakuninyang'anya simu yangu hata moja. Hawajanifungulia kesi kwamba nitatumia kesho nauli labda kwenda Moshi. Namshukuru Mungu kwa hilo. Sina kesi, sina majibu, sina simu ambayo itakuwa nafuata kule. Nimeachwa huru mzee. Mimi nikateremuka, nikaja stendi, nikapanda basi la Caprice Post, ndio nikateremka sasa hivi hapo stendi kuu. Tanzania mwelewe kwamba Chama cha Mapinduzi kimeshaona kifo chake. Chama cha Mapinduzi haitapona kwa jinsi hii, ndio inajichimbia kaburi. Hakuna Watanzania watakubali umwagaji damu. Watanzania sisi ni watu wa amani, watu wa amani, watu wenye furaha, watu wenye hekima, watu wenye busara. Sasa kama ni hivi leo, je, kesho kwenye uchaguzi tunaoambiwa tuingie, tutaingia kwenda kuwamaliza watoto wetu? No reforms,
No election.
no reforms, Hatukubali.
No election.
Kwa sasa hivi tumekufa ganzi, hatuogopi, hatuogopi, hatuogopi. Tutaonewa mpaka lini? Tumeporwa uchaguzi 2019, tumeporwa jumla, hatuna mwenyekiti wakati huo hata mmoja, hatuna hata wale wajumbe wa mtaa. 2020 tumeporwa, tumeporwa, tukaporwa madiwani, tukaporwa wabunge, tukaporwa na urais. Hatuwezi, tumechoka. Hata ile ya 2015 hivyo hivyo mpaka leo. Mwaka jana watu wanatuambia amani, amani, amani. Hamwezi kuhubiri amani bila haki. Haki, amani ni tunda la haki. Bila wewe unataka haki, mnataka amani bila haki. Hiyo ni mchezo wa wapi? Haipo. Sasa nyie mtaua watu mpaka lini? Mumeanza sasa kumwaga damu, itakuwa serikali ya damu. Muko tayari kuogelea kwenye damu, kukiendea kiti cha urais, mukakae kwenye kiti cha urais katikati ya bahari ya damu. Haipo. Watanzania tunamlilia Mungu. Mungu yuko, Mungu yuko, atatupigania. Mungu yuko, hatukubali. No reforms, no reforms, hatuko tayari.
No election. No election.
Sasa fanyeni hilo mnaloendelea nalo. Sisi wa Tanzania, nchi hii ni yetu wote, sio ya CCM. Tumeambiwa yote, mlituambia, mmesema kwamba kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Wasira. Wasira, Wasira, ulikuja ulipoteuliwa, tukakupima akili yako kama kwa umri ulio nao bado inatenda kazi, kama bado iko on, lakini tukakuta kwamba umefikia mahali pa hatari. Umesema ulipoteuliwa tu ukasema mimi yangu kwanza ni maridhiano, ni maridhiano ndio nitaanza maridhiano. Tukaona kweli labda mzee ana neno la kuibeba Tanzania ailete kwenye amani. Kumbe umeficha panga mgongoni, ukaja ukasema ya kwamba eti wapinzani wataona Ikulu kwenye runinga. Kauli zako hizo, na tunashukuru wakati huu wa teknoloji, maana hakuna ubishi, itatolewa hiyo kilipu yako hiyo. Mara nyingi mimi nikikamatwa, wanajua tabia zangu kwamba mimi ni mzee ambaye na ushauri mkubwa ndani ya chama, na sijashauri hata siku moja vijana kuvunja vioo au kuvunja magari, hapana.
Wakati unaondoka jana hiyo safari yako, ulimwaga nani na ilikuwaje wakagundua kwamba umepanda hiyo gari alikuzuia?
Hapana. Nilipanda stendi kuu, kwa hiyo watu walikuwepo wengi tu na wananifahamu. Hata naondoka sema Baba Boni, Baba Boni, kwa heri.
Ulijiridhishaje kwamba waliokushusha kwenye gari ni polisi wakati wanakuchukua? Na abiria je, walikusaidia au walibakia tu wanashangaa?
Abiria watu wameingia pale, na unajua watu wana mtutu. Abiria atafanya nini? Abiria, hata mimi wacha tu abiria wajaongea, kwa sababu walishaona hawa ni mapolisi, waliona beria, sio kama ni mjambazi, hapana.
Na labda walikuwa wangapi na wakati wanakushusha walikuwa wanakuambiaje?
Polisi wakati wa kuja walikuwa wanne, akiweko mkubwa wao aliyekuwa mbele pale, yeye ndio mkubwa bosi, alafu huku nimekaa mmoja kulia kwangu na mwingine kushoto kwangu.
Ni watu waliokuwa wanakufahamu au walikuwa wanawafahamu kabla?
Wananifahamu kwa sababu hata alipoteremka asema Baba Boni, tunamtaka Baba Boni, teremka Baba Boni, nikateremka.
Ulipewa nafasi ya kuwapigia ndugu zako kueleza kwamba umekamatwa?
Sijapata nafasi hiyo. Ndio kitu kubwa sana ambayo ilikuwa imenitesa. Hakuna mtu, kwani hapa jamani, mlijua mapema? Hata watu hawajajua hapa. Simu zimeshatekwa, nikitaka kuomba nipige, na siruhusiwi hata kumuomba mtu mwingine simu. Niko chini ya ulinzi. Maana ningeazima simu kwa mtu mwingine nipige, jamani, hebu wapeni ndugu zangu taarifa.
Na wao wakati wanakushusha walikuambia kwa nini wanakushusha?
Hawajaniambia kitu. Hawajaniambia kitu.
Walianza kuhoji wapi? Chini ya gari au kituoni?
Walioji pale pale kwanza waliponikamata. Walinihoji, nikawa na wajibu basi. Kidogo sasa mkubwa akamuita askari mwingine akamwambia, Baba Boni aingie hiyo gari hapo, mpeleke police station. Kuna maaskari wako kule. Aliniambia kwamba unakwenda mnahamasisha maandamano. Mnahamasisha maandamano. Mnahamasisha furugu. Kaambia si hatuna vurugu yoyote. Hivi jamani, kuna watu wa amani kama Chadema jamani? Kweli kuna watu wa amani kama Chadema? Hatuna vurugu, tunasingiziwa ili tupigwe. Mtu mjambazi akitaka kukuua anaweza sema umemuibia wewe, wakati sio yeye ndiye anataka kukuibia. Hata hii kusema amani, amani, maana hataki tupige kelele. Kama hizi kelele hata tunazopiga hawataki. Wanataka amani, yaani tusiongee, tuvumilie. Tuvumilie. Kuna watu,
Wakati wanakuachia sasa walikuambiaje? Wamekusamea au hauna kosa au walisema nini?
mimi nilipoambiwa unaweza kuondoka mzee, nikaondoka. Maana pia niliona pale mwishoni wa statement yangu, polisi kweli sisemi, maana jambo kama lingine nzuri katikati ya vitu utasema tu ile mazuri mabaya unayasema. Niliona kwamba hawa polisi nao walikuwa wanataka, naona sasa labda wanataka kujua hawa watu wanataka nini. Walinichimbua sana, ni nini shida yenu? Kwa nini mna ni nini? Nikamwambia ni shida yetu ni wazi, ni katiba mpya, tume huru. Wakikanusha, sio kama kuna ndafu watanichinjia kwa kulala kwenye sementi, nimeumia ninyo mtori, kwamba sema nitakosa. Kwa hiyo wakikanusha sawa tu, ni sawa.
Sawa, Kwa hiyo vipi, hii itakukatisha tamaa au ndo wamekupa nguvu ya kuendeleza mapambano?
Mama yangu mzazi, ninaona niko kwenye mazoezi, niko kwenye mazoezi, nafanya nataka kwenda gym, nataka kwenda gym. Hii mambo imeanza, haturudi nyuma baba. Nataka kwenda kunyanyua machuma yale mazito hivi ndani ya gym. Naenda gym kufanya mazoezi.
Unataka kukamata mikoa
Kwani kufa hata malaria sitakufa tu. Kufa ni kufa. Kwa nini tuporwe haki zetu? Tunataka haki zetu.
Tunataka katiba mpya, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka haki itendeke, tunataka chaguzi huru. Aliyeshinda atangazwe ameshinda, wakumbatiane na mshindani wake.